Bali katika kuchangamkia fursa zilizopo katika maeneo yao. Na kwa kuwa mmeonyesha pasipo mashaka kuwa lengo lenu ni kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita, lakini pia na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika jitihada za kuwahudumia wananchi, ikiwa ni pamoja na kuamua vijana wote nchini kiuchumi. Sisi viongozi wa serikali hatutakuwa na jambo lingine zaidi ya kuwaungeni mkono. Kwa hiyo niwahakikishie katika mtazamo huo, mimi na serikali yangu kama serikali ya wilaya tutahakikisha tunaungeni mkono ile inavyotakiwa. Kwa hiyo fuateni yale maelekezo ya kuunda vikundi, lakini pia kutambua fursa ambazo zipo kwenye maeneo yenu, na sisi serikali tutakuja kuwaunga mkono pale ambapo mmeshaanza. Nimesikia kupitia hotuba yenu mkiomba kupewa ushirikiano na viongozi wa serikali mnapopita huko wilayani, lakini na maeneo mengineyo na kwenye kata kutekeleza program ya mafunzo kwa vijana wenzenu. Napenda kutumia fursa hii kuwaelekeza wakurugenzi wa halmashauri zote mbili, Tarime DC na Tarime TC, watendaji wa kata, mitaa na vijiji, pamoja na viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama kuendelea kutoa ushirikiano kwenu ili muweze kutekeleza ile azma ambayo mmetarajia. Asante sana. Lakini katika risala yenu nimeona mmeomba ombi la ofisi. Mimi niwaahidi nitatoa ushirikiano kwenu kuhakikisha mnapata ofisi ya kuweza kuendelea na shughuli zenu ambazo mmezipanga. Lakini nitoe angalizo hapa, vijana ni kundi kubwa ambalo tunalitegemea. Vijana ndio nguzo ya taifa. Niwaombe sana, epukeni kutumika vibaya, kwa sababu mmeshaeleza mwanzo misingi ya TK Movement. Vijana msitumike vibaya. Niombe vijana mwe ni vijana wa kujitambua na kujielewa. Tunatambua amani na utulivu ndani ya nchi yetu vimeundwa na waasisi wetu kwa jasho na kwa nguvu kubwa. Niwaombe sana, kupitia umoja wenu, kupitia movement yenu, tuwe ni watu wa kuhamasishana mambo mema, na isitokee kuna vijana ambao watajihusisha na kuiharibu amani ambayo tunayo. Amani ambayo tunayo sisi kama serikali tunaamini ndio tunu ya taifa, lakini amani hii tunaamini ndio kama sawa na mboni ya jicho. Kwa akitokea mtu mmoja anajaribu kulichokonoa jicho, hatutamwacha salama. Kwa hiyo niwaombe tuendelee kusimamiana, kushauriana yale mema ili tuweze kuidumisha amani tulionayo.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, narudia tena, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameitambua TK Movement mbele ya kikao maalum cha baraza la UWT Taifa Songea na kuwaomba viongozi wa vyama, narudia tena, na kuwaomba viongozi wa vyama kushirikiana nao kwa kuwapa miongozo mizuri na kusaidiana katika majukumu yao. TK Movement tunasema asante Mama Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuitambua na kuzitambua jitihada zetu za kuisaidia na kuisemea serikali ya awamu ya sita. Nasi TK Movement mkoa wa Mara tunaendelea kuisaidia serikali yetu pamoja na Watanzania wote kwa ujumla, wakiwemo kundi la vijana na wanawake, ili tuipeperushe bendera ya Tanzania. Mama Samia oye! Mama Samia oye! Sijaona mikono ya oye huko, sijaona. Tunaanza. Mama Samia oye! Dr. Samia oye! Nani kama mama? Wataweza kweli kushindana nasi? Sasa naomba niseme yafuatayo. Ndugu mgeni rasmi, mama anafungua nchi. Hili si jambo la kusema kizembe, si jambo la kusema kinyonge.
Mama anafungua nchi na anafungua kweli kweli. Tumeona fursa mbalimbali ambazo zimeweza kuletwa, lakini hapo awali fursa hizo hazikuwepo. Kiwango cha uongezaji cha mkopo ambacho tunaenda kukipata ni kiwango kikubwa, hata hapo nyuma kikuwepo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, TK Movement mtandao wa vijana ulianzishwa, umeanza mwezi wa 4 tarehe 22 2022 katika wilaya yetu ya Tarime na ulikuwa na waanzilishi 6. Lakini kwa mwitikio mkubwa wa vijana mpaka hivi sasa TK Movement imepata kuvuna wanachama wapatao 5250. Dira ya TK Movement. Dira yetu TK Movement ni kutengeneza mtandao wenye lengo la kuleta mapinduzi ya kifikra kwa vijana na wanawake, mpango na mission, kutengeneza mtandao imara wenye nguvu na ushawishi wa kuwaleta pamoja vijana na wanawake katika kujenga mtazamo chanya juu ya mustakabali wao na kuhakikisha mgao sawa wa rasilimali katika maendeleo ya nchi uwe ni haki ya kila raia. TK Movement imejikita kutekeleza shughuli zake katika maeneo manne kama ifuatavyo. 1, mapinduzi ya kifikra, mabadiliko ya kifikra kwa jamii. 2, mapinduzi ya kiuchumi. 3, kumnadi na kumwongezea ushawishi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. 4, kuwaunganisha vijana katika fursa mbalimbali zilizopo. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi, TK Movement wilaya Tarime tunazo changamoto mbalimbali. Changamoto ya kwanza, TK Movement tuifikishe kwako. TK Movement iliomba kama ukilizia TK Movement ipate ofisi ya TK Movement wilaya Tarime. 2, kwa ridhaa yako TK Movement inakutana changamoto mbalimbali kwa baadhi ya viongozi wa serikali kutokutoa ushirikiano wa kutosha, na kwa vile leo uko hapa baba yetu unaweza kulisemea hili.
Kwa vijana wenzangu, na washauri na kuwaomba zaidi tuweze kutumia mitandao na hii fursa ya TK katika swala zima la kujinufaisha sisi wenyewe kupitia teknolojia. Tusitumie mtandao vibaya. Unajua wengi wa vijana wenzangu sasa hivi tunatumia mitandao vibaya. Kumbuka kwamba ukitumia mtandao vizuri moja kwa moja unaweza kupata faida mbalimbali, ikiwamo mtandao unaweza kutumia kuingiza kipato, mtandao unaweza kutumia kutafuta ajira, mtandao unaweza kutumia kutoa taarifa mbalimbali zenye mantiki na zenye ukweli katika jamii. Na hapo pote utakapotoa taarifa sahihi katika jamii, hapo hapo hiyo taarifa inaweza kukuingizia chochote kitu ambacho kitakuwa faida katika maisha yako. Ikiwa inamaanisha nini? Tuna mfano mdogo tu. Tuna wasanii wa Bongo Flava, wa kwaya, sehemu mbalimbali. Hao wote unakuta watu ni kazi yao ni kuimba tu, ila wanapata faida kupitia teknolojia upande wa mtandao pale ambapo wanaitumia teknolojia vizuri. Na maanisha kwamba mfano tuna wasanii kupitia TK au kupitia jamii yetu yoyote ambao hata yupo TK au hayupo TK.
Kwa jina langu naitwa Esther Sinda, natokea wilaya ya Rorya, mkoa wa Mara. Kwa kweli uzinduzi wa Tarime TK Movement umekuwa ni uzinduzi mzuri sana. Tumefurahi sana kwa sababu watu wameitikia kwa kishindo, vijana wetu wameitikia kwa kishindo pamoja na wakina mama. Na kuhusu uzinduzi huu, kwa kweli tumepata mengi na tumejifunza mengi kama wakina mama na vijana wetu pia. Wakina mama tumetoka na mambo mengi kuhusu ujasiriamali, ni namna gani mama ajikwamue kutoka kwenye shida tofauti tofauti. Na vijana wetu pia wameaswa na mambo mengi sana pia kuhusu uvutaji wa madawa ya kulevya, wajitoe katika vilevi vya mambo ya ajabu ajabu haya. Pia wajikite katika mambo ya ujasiriamali, waweze kujikwamua kiuchumi.